Jimbo la Kigoma mjini tulipata ufadhili wa nchi ya Belgium mwaka 2018, mimi nikiwa diwani 2018. Belgium walikubali kutujengea kilomita 42 za barabara za pavement blocks ambazo zingeenda kufuta shida yote ya barabara katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea, na mkandarasi alikuwepo, upembuzi yakinifu ushafanywa na kila kitu. Juzi nilienda kwa Shemdoe kwake, nyumbani kwake, sikumkuta. Nilienda kwake sikumkuta. Nikaenda nikaniuliza hata shemeji yangu naye sikumkuta. Nikakuta watoto wake, maana niliona sura zinafanana na Shemdoe mtupu, nikajua ni watoto wake. Lengo nilikuwa nataka nikakae na Shemdoe tuongee kifamilia kuhusiana na barabara za Kigoma mjini. Jimbo la Kigoma mjini ndio jimbo la mjini ambalo lina barabara za vumbi kuliko jimbo lolote duniani, sio Tanzania, dunia nzima. Nataka nikuhakikishie, ukienda kata ya Mwanga Kaskazini kuna barabara inaitwa barabara ya Serengeti ambayo inaunganisha kata ya Mwanga Kaskazini na kata ya Gungu. Hiyo barabara ina makorongo ambayo ukifika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukienda kata ya Buzebazeba kutokea uwanja wa Lake Tanganyika, ukipita barabara hiyo ambayo inaenda kuconnect mpaka soko la Buzebazeba, ina connect kata ya Rusimbi, ina connect kata ya Kasingirima, ina connect kata ya Majengo, ina connect kata ya Machinjioni. Barabara zote hizo ni vumbi tupu. Ifikie hatua mtusaidie watu wa Kigoma na sisi tupate barabara ambazo zitaenda kuchochea maendeleo ya mji wetu. Leo hii tunaenda pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani kesho kutwa, kwenda kukutana na wafanyabiashara kutoka Kongo, Burundi na sehemu zingine tofauti tofauti. Wanaenda kuona aibu iliyopo pale Kigoma mjini. Wanaenda kushuhudia barabara za vumbi zilizotaradadi pale ndani. Na hawa watu wakishaona hizo fursa, baadaye wataanza kuzinunua nyumba za wapiga kura wangu kwa bei ndogo, kwa sababu nyumba iko kwenye korongo, utamuuzia nani bei kubwa? Watazinunua bei ndogo, barabara tukija kujenga barabara, wananchi wetu watakuwa walipoteza opportunity. Huu ni muda, wameniamini kibarabara, mtoto wao. Nimekuja kuwaombea barabara kwa ajili ya jimbo la Kigoma mjini katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusaidieni barabara, tupeni barabara. Na kama tukifanya maamuzi ya pamoja wabunge wote, na waambieni ukweli, mama alivyokuja kuhutubia hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, alivyokuja kuhutubia hapa bunge, alivyotaja tu barabara, bunge zima likapiga makofi, akajua hapa kuna tatizo, na ndio maana ameongeza hela kwenye upande wa barabara. Lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana tusaidie watu wa Kigoma tuweze kupata barabara. Hiyo ni tabu kubwa. Shida ya pili, mafuriko. Jimbo la Kigoma mjini limekumbwa na mafuriko. Yapo mafuriko ambayo yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta mvua nyingi, mafuriko yanatokea. Hiyo hatuwezi kumlaumu mtaalamu yoyote. Lakini yapo mafuriko ambayo yanasababishwa na uzembe wetu sisi ambao ni viongozi tuliopewa nafasi ya kuongoza wale wananchi. Kwa mfano, sehemu ambapo maji yangepata mtaro yangeenda ziwani moja kwa moja, haujajenga mtaro. Tafsiri yake maji yanachagua sehemu ya kupita, aidha achague sebuleni au chumbani, kisha apitilize endelea shughuli zake. Kwa kuna makosa mengine hata mimi kwenda kuwapa watu pole naona aibu. Huwezi kwenda kuwapa watu pole sehemu ambapo ungejenga mtaro mkubwa maji yasingeleta mafuriko kwenye nyumba za watu. Siwezi kwenda, na nikimwona waziri anakwenda aende yeye, wakamzomee yeye mwenyewe. Mimi siwezi kwenda. Mimi na